Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Habari ya leo?
Nzuri sana, shukuru Sheikh.
Naam. Natumai leo ni mara ya pili kuja hospitali yangu.
Mara ya pili, mara ya pili.
Mashaallah. Hebu niambie, ulipokuja mara ya kwanza, nimesahau ni muda, ilikuwa ukilalamika na shida gani?
Shida yangu ilikuwa ni mwili kuwa weak, especially side ya left. Hata nilikuwa siwezi chukua kitu na mkono hivi kushika hivi. Mkono wangu ulikuwa unatetemeka hivi mpaka ninaweza angusha kama ni kikombe cha kilikuwa kinaweza kuanguka.
He, mkono unatetemeka upande wa left juu yote mpaka chini.
Kabisa. Upande wa left yote ilikuwa mpaka chini nilikuwa nasikia weak.
Ehe. Kisha ilikuwa kabla kuja kwangu, hii shida unayo kwa muda gani?
Lakini alhamdulillah baada kabla kuja kwako muda mwingi sana nimejaribu kutumia dawa nyingi sana za miti, nimepatiwa na matibabu wale wa herbalist, lakini ilikawa nikinywa dawa inatulia, baada ya muda tena inarudi, nikinywa dawa inatulia, baada ya muda inarudi.
Naam. Sana. Sana. Naam. Takriban kama miaka mingapi?
Miaka mingi Sheikh, nafikiri zaidi ya miaka 10 kabisa.
Na bado nasumbuka.
Ni vile siweza kuhesabu tu, lakini miaka zaidi ya 10.
Naam, na ushawahi kwenda hospitali haswa?
Hospitali hasa sijaenda, lakini kwa maherbalist nimekwenda kila mahali.
Naam.
Nilikuwa nikiona dawa za baridi, dawa za nini, dawa za nini, mimi nachukua tu na kunywa.
Naam. Okay, sasa kisha baada ya hapo.
Tangu nije kwako Sheikh, ukweli hali nasikia imebadilika, hata mwili pia ile kuchoka choka, kupanda stairs na kulemewa sina tena, imekwisha kabisa, moja tu peke yake.
Naam. Oh, mashallah. Tiba moja tu. Hii ni mara ya pili.
Inshallah itakuwa mara ya pili, alafu na mara ya tatu pia, maanake uliahidi ya mara ya tatu tufungulia mpaka koo pia.
Naam. Naam. Naam, naam kweli. Naam, inshallah khair. Na nimefurahi kwamba uko vizuri na ule usumbufu umeisha na tiba ni moja tuliyokutibu. Leo nakuja inshallah nitakusafisha tena ili uzidi kuwa uko vizuri zaidi inshallah. Mungu akipenda.
Ndiyo inshallah.
Vipi, utapa mausio gani watu wanakutizama?
Sheikh, kama ni vile siwezi kuwafikia wote, lakini kama ningeweza kuwafikia kila mtu ambaye niongee naye akiwa na shida ningemwelekezaje kwako kabisa, hakuna kwengine.
Aje kwangu. Inshallah. Hii ndio hijama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa kuna maradhi yoyote kipawa dawa yake ni kufanya hijama. Hijama atibu haraka kuliko dawa yoyote. Hii ndio sababu. Na yote ni shifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Sisi tutafanya bidii tu, lakini aleta shifa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah kunampata yote ambayo yabanika mlete, asisumbuke, ni wengi wasumbuka.
Nitamleta.
Na mimi kila nikija watu ni maradhi mazito mazito na unakuja hapa. Wengine washakata tamaa kabisa. Basi naomba khair inshallah, na mimi nakujalia leo na kuombea kwa Mwenyezi Mungu leo ngikutibu uzidi kupata shifa inshallah.
Amin inshallah.
Asante, nashukuru inshallah.
Pia mimi nashukuru Sheikh.
Inshallah.